Mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amesema ana wasiwasi kama taifa litafanikiwa kufanya uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani Oktoba mwaka huu. Taarifa ya David Ramadhani inafafanua zaidi.
Hatua hiyo ni kutokana na kile mwenyekiti huyo alichoeleza ni kwa serikali kushindwa kusimamia kwa vitendo kauli zake sambamba na kukosekana mazingira yanayoashiria uwepo wa maandalizi ya uchaguzi mkuu. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa siku mbili wa kikao cha kawaida cha kamati kuu ya CHADEMA, Bwana Freeman Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni amesema viongozi wa serikali wamekuwa wakitoa uhakika wa kufanyika uchaguzi mkuu kwa maneno, lakini hakuna maandalizi ya vitendo.
Kwamba hayaonekani kuwepo mazingira yoyote ya kuwezesha uchaguzi mkuu kufanyika mwezi wa 10. Haiwezekani. Lakini rais bado anaendelea kusisitiza uchaguzi utafanyika. Na bado rais anazungumza habari ya kufanya kura ya maoni ya katiba, jambo ambalo sheria ambayo inasimamia kura ya maoni haikutoa provision extension of time. Kwa hiyo wanazungumza na kujiandaa kwa jambo ambalo halipo kwa misingi ya kisheria kabla ya kufanya marekebisho ya sheria.
Pia mwenyekiti huyo wa taifa wa CHADEMA ametaka kamati hiyo kujadili na kupendekeza hatua za kuchukua ili kuishauri serikali juu ya kukabiliana na hatari ya kuendelea kuporomoka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ambayo imezidi kuathiri uwekezaji hasa kwenye miradi ya maendeleo.
Leo tumeona kuporomoka kwa hali ya kutisha kwa sarafu ya Tanzania. Viongozi wa serikali, gavana wa benki kuu, mawaziri wanatoa kauli mbalimbali, lakini hakuna anayezungumza kwamba tunashindwa kuweka maoteo yetu ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii kwa hata kipindi cha miezi mitatu.
David Ramadhan, Channel 10.